KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tanzania na mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya mazishi ya viongozi wa serikali Suleiman Abdullah. Wakati huo Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ujiandae. Masatu Wasira, makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Mheshimiwa Zuberi Al-Mauri, Spika wa Baraza la Wawakilishi. Wakati huo Mheshimiwa George Masaju, Jaji Mkuu. Mheshimiwa Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba uambatane na Mheshimiwa Kificho, Spika mstaafu wa Baraza la Wawakilishi. Kwaya, tuendelee. Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tutafuatiwa na makatibu. Baada ya makatibu wakuu viongozi, naibu katibu mkuu wa CCM Bara, Comrade Mongella. Wenza wa viongozi wastaafu, wenza wa viongozi wastaafu. Baada ya waheshimiwa mabalozi, niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa. Nyuma ya waheshimiwa mabalozi ni waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, pamoja na makatibu tawala wa mikoa, makatibu wakuu, makatibu tawala wa mikoa na naibu makatibu wakuu.
Tuendelee na nyimbo za faraja.
Umetuachia majonzi na simanzi, kwenye mioyo yetu hatuna cha kusema. Umetuachia majonzi na simanzi, kwenye mioyo yetu hatuna cha kusema. Hata kama wewe Mungu hukujibu tulivyokuomba, hata kama wewe Mungu hukujibu tulivyokuomba, unabaki kuwa Mungu, unabaki kuwa Mungu.
Sasa ni wakati wa waombolezaji wengine. Nitaomba
Hapa ni viwanja vya Bunge jijini Dodoma ambapo KASACO Media tumeweka kambi kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kuhusiana na aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika Job Yustino Ndugai ambaye alifariki tarehe 6 mwezi huu huko hapa jijini Dodoma. Kwa hiyo tuko hapa tumeweka kambi kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na msiba huu. Lakini wabunge mbalimbali wamezungumza kuhusiana na Yustino Ndugai alikuwa ni mtu wa namna gani, lakini vitu gani ambavyo watavikumbuka kutoka kwake akiwa ni spika ambaye aliongoza kwa miaka 6 mfululizo. Mimi ni Emily Mwaipopo wa KASACO Media, niko hapa bungeni jijini Dodoma nikuletea matangazo ya moja kwa moja.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.